All about sending all these cartels home. Power is not given, it is taken. Hawa watu wote lazima waende. But you have to be intentional about it. Kama kesho mnasema muende maandamano, muende. We are going to join you. Lakini sio uende and then uanze kujidoubt. Uanze kusema hapana lakini oh, what if? No. There is no what if. Hapa ni either uende hivi ama uende hivi. We cannot, there is no room for fence sitting sahi. There is no room for second guessing. Kama wale vijana walifika parliament, nini iliwauma? Stage fright, wakaanza kuji second guess. Kuna vijana wengine hata walikuwa tayari kubomoa ile mausoleum ya Jomo Kenyatta. Demu mwingine hapo wakaanza kuambia, hapana, msifanye, kuwauzia uoga. Huh? Second guessing yourself. Don't listen to people who are selling you fear. Immediately ukiona mtu anajaribu kukudiscourage on a path, on a course of action, don't even let them get into your head. Hmm? Kama sisi huku watu wengi wamenunuliwa, kina Andrew Kibe wamenunuliwa na Ruto. Me, I can't listen to Andrew Kibe even for 1 minute. For what? He was a shit back in the day. But sasa time yake imeisha. Because ukisikia mtu anaongea mambo ya Ruto, you zone out immediately. Na huyo mtu hatawahi kuja kwa timeline yangu. I don't see Andrew Kibe's content on my timeline. Because he has already made a choice. So why are you doing entertaining an idiot like Khalif Kairo? Khalif Kairo alikuwa anatuambia watu wasiende State House. Unamuentertain kwa nini? Of what value will you derive? You have to be focused. You have to be intentional on the objective. And the objective right now, munajua ni nini? The objective right now, munajua, you are well aware what it is. Ukiona kama leo umeona vile DCI wametoa statement sijui mbili tatu. You know the pressure is building. These are the signs. So do you accelerate ama unaachilia nini? No, songa mbele. But hii mambo ya kuji second guess and then the people you are following, the people you are following ni kama mumerogwa. Must you listen to Hanifa? Hanifa ako pale kujitafutia zake. Must you listen to Boniface Mwangi? Boniface Mwangi is a cow, is a conman. You see, when we are saying the system to collapse, it's not just the government or the legislature. No, we're talking about the judiciary. We are talking about the current crop of activists. We are talking about the civil society, because has any civil society reported all the deaths from the Gen Z protests to the ICC? No. Amnesty wamefanya hivyo? No. Kenya Human Rights wamefanya hivyo? No. LSK wamefanya hivyo? No. Me, even on my own case, none of them participated. I've been paying a lot of money to lawyers. So when the system crumbles, none is to be left behind. Hao watu wote na majournalist wote waanguke so that we can craft a new Kenya without their toxicity. It depends. It's your choice at the end of the day. Will you? It's your choice. It's your choice. At the end of the day, you have to tell us. You have to show us intent. Tomorrow, hata kama mtakuwa 1,000 of you, 1,000, watu 1,000 mnababaishwa na polisi 10 kwa nini? Why? Huyo ni kijana wetu anaitwa Kibet Bull. Please hit the streets on his behalf. He has entertained us, ni ameshikilia movement, ametufanya tujue ngoma ya Kasongo, na amepangiwa jana, amepangiwa juzi na Okiya Omtatah ashikwe. Amepangiwa juzi na Hanifa Adan ashikwe. Tumekuwa tunawaambia hawa watu ni wasaliti, mnaona kama ni mchezo. Anyone connected to Okiya Omtatah, anyone connected to Boniface Mwangi, anyone connected to Hanifa, surely kama umempatia namba yako, ebu toa hiyo line yako ya Safaricom. Remove your Safaricom SIM card now. Umekuwa watoto ati tushinde huku tukiwabembeleza to stay alive. Si mimi sio mamako, mimi sio babako. I'm giving you tips on staying alive and I'm not begging. Lakini right now nakwambia remove that Safaricom SIM card. Umekuwa watoto tushinde huku tukiwaimbia the same song. Nakwambia these are the traitors.
Sina shida na mtu wa serikali. In fact, those ones you can meet. But the ones who pretend to be your friends, the ones who pretend they are walking the moral high ground, like Raila. Raila tumeambiwa Jacob Juma aliuliwa right after meeting Raila. Those are the most dangerous people. Raila anajitokeza jana anaanza kusema, "Oh, abductions are primitive," nini nini. Unatuambia nini? Ndio uambie Aida hiyo upuzi, ama dota yako ule ako Iala, ndio umwambie hiyo upuzi, anaweza kusikiza. Sisi, the only language we want to hear from an idiot like Raila is ume withdraw your members from the whatever cabinet. If you're not doing that, you're giving us lectures, you're holding on, you're clutching on to your imaginary reformist credentials. You lost that title a long time ago. You are part of the oppressor. You're shameless, grabbing Gen Z opportunities. You couldn't even fight for them on your own. You're a useless prick, Mr. Raila Odinga. It's unfortunate that we are younger than you, but we are calling you out on your bullshit. Wewe ni umefanya mpaka wazee wakosewe heshima Kenya. Unangojea watoto wakupiganie wewe. How stupid can you be, Raila Odinga? And then you're trying to tell us that abductions are primitive in the government where you have a stake. Don't insult our intelligence, Mr. Raila. Wewe ni mzee, hauna akili, hauna adabu. Huna haya, hauna aibu. Kwa hivyo when you're making those speeches, Raila, we have already come to terms with the fact that you're not a voice of reason. You are not a neutral party. You will never be for the people. We have already come to terms with that. So please drop all the pretense, all the reformist pretenses and revolutionary pretenses or statesman pretenses. You are an opportunist. You are a thug. Una aibu mzee, una aibu. Aibu wewe. These abductions, in fact, they escalated when you joined with Ruto. Si ulifukuza rafiki yako Miguna. So we know you are the one who is engineering this, because I think this status quo favors you more than even Ruto. Wewe labda, I am now convinced Raila is the one who is engineering these abductions. And then unaenda kujiongelesha pale ili ufurahishe donors. Sisi sio donors. You talk to them, send them a memo. Watumie emails, make it an email, don't come to. Hata, did you notice nobody even shared that Raila message? Raila, I don't know. The more you are losing touch with ground, the more you're becoming delusional. Ati unafikiri, ulikuwa unafikiri utaongea hiyo maneno tuisikize kama nani? Who are you? Who are you? Raila Odinga. The next time you are going to talk about any topic related to abductions and whatnot, please make sure unatuambia ati ministers wako umewa recall from Ruto's cabinet. If you're not doing that, vijana nimemwambia, I'm not your father, I'm not your mother. Kama ulikuwa unabembelezwa kukula kababa kula, I don't have that time. Sina huo wakati. Nimekuambia vijana hapa, number one, remove the Safaricom SIM card. It's a matter of life and death, eh? Nyinyi watu wa, you guys don't value your lives, eh? Me, I'm making this sacrifice because I want to live in a beautiful country called Kenya, and I've seen the massive potential if we get good governance, good political leadership, good laws, functional judiciary, and a vibrant parliament where all views are recognized. The parliament that we have right now is just an extension of the executive. Ulisikia Gladys Shollei, without any honor or shame, anasema ati, we are following what the executive tells us. We are following what Ruto tells us. So do we need the parliament? No. Mavijana wa kufinish kumalo, si mufanye hiyo kazi. Lakini preferably saa zenye wabunge wako huko. Tungojee saa zenye wako in session, please.
Kwa hivyo asanteni sana. I was just trying out niwaongeleshe nione kama mtafurahi, kama mmefurahi mtaacha comments hapo, muambie marafiki wenyu kama mmependa, mnaweza ambia marafiki wenyu pia. I think it's going to replay afterwards, but thank you. We are going to keep on injecting. Vijana kesho kama mnatokelezea, vijana leo kama mnatokelezea, mtokelezee, hambembelezwi, lakini mumeona vile mumekujiwa, mumeona how your comrades wanachukuliwa kwa ma CCTV, mumeona ule kijana mwenye alichukuliwa kule nini pale Odhero na ma DCI wawili. You've seen for yourself. Tomorrow it will be you. Imagine tungefinish hii mambo June, we would be having a prosperous new country by now. Lakini nyinyi tenda kukula pilau, kwani ni pilau ilikuwa imekupeleka bunge? Difference yako na wale wabunge tuna elect wanaenda huko kujitafutia ya tumbo ni gani? There is no difference. You're just a low budget variation of the MPs that we have in parliament. Tunakupeleka huko unaenda kukula pilau. You have the chance to alter the course of history. And the best thing you do ni kukula pilau huko na mnakula na mkono kama machokora. Useless kids. Tutamwambia this is a fight for your life. This is a fight for your life. Akubembelezwi hapa ukiitwa kababa, kababa umekula, kababa umekunywa chai. Nani? Mimi sio babako, mimi sio mamako. Do what is right. Rise up for your future. That's all.